Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mradi huu ulianza awamu ya 5 yeye akiwa makamu wa rais. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu toka ameingia, fedha zinakwenda kwenye miradi kama ilivyo kawaida. Hakuna kusema kwamba kuna kukwama, na yeye ahadi yake ni kuona kwamba miradi yote ya awamu ya 5 iwe ya kimkakati iliyokwisha kuanza inakamilika. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru na kumpongeza na kumtia nguvu Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo hapa tunaambiwa kuna fedha tunasubiria mwisho, lakini fedha ambayo imeweza kuokolewa tayari imeanza kufanya kazi, na mwisho mradi ukikamilika tutaambiwa fedha ambayo imeweza kuokolewa yote. Hilo ni jambo kubwa sana. Jengo hili nakadiriwa kuwa la bilioni 6.2, almost bilioni 6.3. Ni jengo zuri. Siku ya kwanza nilipokuja nikalinganisha na kaofisi kangu pale Ilala, nikasema nihamie huku. Mkuu wa wilaya alisema hamia tu mkuu, tuwe karibu huku. Ni jengo zuri la kisasa. Ni wilaya na halmashauri ambayo inakwenda kwa mwendo wa mchaka mchaka. Tunatarajia sasa mmepata ofisi nzuri, tuwahudumie vizuri wananchi wetu. Kuwa na ofisi ni jambo moja, lakini huduma bora kwa wananchi, na inaangukia kwenye checklist yangu, usikilizaji wa kero za wananchi. Sasa ndo kazi hapa, sio jengo zuri tu, lakini kila mtu alipo kwenye eneo lake ahakikishe mambo yanakwenda. Tutoe huduma bora inayoendana na ubora wa jengo hili. Wananchi wajisikie wamefika ofisi ya mkurugenzi, afisa ardhi, mwanasheria, maendeleo ya jamii, dawati lolote, kitengo chochote, tuwahudumie wananchi wetu kwa ubora wa jengo hili hili. Sio wewe ukifika tu ofisini mafaili hayaendi, watu wamekaa nje pale mpaka uingie upige ka self kidogo. Mnaanza unapiga kwa ofisi. Pa! Una magrupu ya WhatsApp 200 na yote wewe unaweza kuwa admin wa magrupu 20. Usomi mafaili, uangalie watu walioko nje, halafu kila grupu unataka kuchangia na unauliza mbona humu kimya? Msisitizo wangu, tuwahudumie wananchi vizuri, tufanye kazi nyingi za ofisini, na wananchi wakija waridhike kwamba leo nimefika ofisi ya mkurugenzi, nimemwona mtu fulani. Ubungo oye!